Mohamed Ibrahim, Atanas Pastor ananyanyua mpira, kuna mchezaji yoyote wa timu ya Simba. Cheza mpira unatoka nje, utarushwa kuelekezwa lango la timu ya Mbao. Kasi ya timu zote mbili umeionaje?
Kasi sio mbaya sana, ila tatizo kubwa ambalo bado naliona ni wachezaji wanasubiri sana mipira, hawaendi kuintercept mapema mipira hii. Kwa hiyo itawapa shida sana. Mara nyingi kila pasi inayopigwa timu nyingine inachukua mpira, kwa sababu yule ambaye anapelekewa mpira hawi tayari kupokea, anasubiri mpaka ufike kwake. Ndio tatizo ambalo naliona,
Janvier Besala Bukungu cheza tena, anagongwa, anaangalia mpira sasa, pitisha mpira lakini anakataa. Bukungu anakwenda hatari katika lango la Simba, hatari, gol! Bao, anaandika bao la kwanza George Sangija. George Sangija anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Mbao. George Sangija, ilipigwa ndefu, walinzi wa timu ya Simba wakizani kana kwamba wachezaji wa timu ya Mbao wameotea, na ghafla wakajikuta kwamba akachomoka George Sangija akiwa ameua ile offside, goalkeeper akiwa hana la kufanya, goalkeeper Manyika Peter Junior akiwa hana la kufanya. Shughuli imekuwa nzito ya Mbao, wanatakata wakiwa nyumbani na mashabiki wa timu ya Mbao wanaonekana kuanza kuamsha ile furaha walionayo ya vijana wasiofungamana na upande wowote. Mbao FC wanaandika bao la kwanza ya katika dakika ya 19, na benchi la Simba kama ambavyo unavyoliona wakiwa wamekaa hawaamini. Waswahili wanasema ukizoea udalali kazi ya duka huiwezi. Ni dhahiri kabisa kwamba matokeo yanaanza kuwa si shwari kwa Simba ndani ya dakika 20 za mchezo.
na hii itawapa shida sana hii kutanguliwa goli, kwa sababu bado wazo ambalo wametoka nalo Kagera litakuja kuwasumbua sana hapa Mwanza baada ya kupatikana ile goli la kwanza kwa hao vijana wa Mbao, goli ambalo linaonekana kabisa ni udhaifu wa defense ya Simba. Ilisimama ikasubiri kwamba huyu mtu atakuwa yuko offside, kumbe hayuko offside, na Mbao akapata goli.
Jaza mpira mrefu kabisa unakwenda kule, bado kwa mwingi unatoka mpira ule nje. Goal kick ya Simba, wanalazimika kufanya subira sasa. Shughuli imekuwa nzito, shughuli imekuwa nzito. Goalkeeper Eric Ngwengwe nyanyua mpira vizuri juu, nyanyua mpira vizuri, lakini bado anacheza tena. Jaza mpira mrefu moja kwa moja, anarejesha mpira kwa goalkeeper wake Eric Ngwengwe. Tambariza anacheza tena mpira, asante Kwasi. Kocha Joseph Meli Omogi ya Mazembe huyo alikuwa akicheza nafasi ya kati, ndio nafasi yake madhubuti, ulinzi wa kati. Inawezekana mazoea aliyekuja kubadilishiwa ya kucheza pembeni ndio yanamweka katika wakati mgumu.
Inajenga
Nyanyua mpira vizuri sasa, goalkeeper Eric Ngwengwe ananyaka mpira ule na anaambiwa wakati huo huo Saidi Hamis Ndemla. Naam, bila shaka wataalamu wa masuala ya ufundi wameweza kuona ule udhaifu wa kiungo pale katikati.
na nilikuambia Mvula mapema kabisa kwamba mipira katikati haichezi, yote inakwenda moja kwa moja kwa mastreka, kitu ambacho hawawezi wakapata mafanikio mazuri. Na hii sasa kama atakuja akadometi vizuri katikati au akapamiliki katikati, wanaweza wakafika golini vizuri na wakapata goli.
Jaza mpira mrefu juu, jibu kwa kichwa, mchezo ule mpira unarejeshwa, unatoka, utarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao. James Kotei anauacha mpira kwa Hamad Juma, haraka haraka unachezwa mpira unajazwa na Atanas Pastor, pandisha mpira kwa Asante.
Bukungu, Juk Murshid peleka mpira vizuri sasa, anapita, tolewa mpira nje kona. Safu ya ulinzi ya timu ambayo iko chini ya uangalizi wa Yusufu Ndikuma na kumekuwa na shughuli pevu kule nyuma, na haswa Simba wanapopeleka mashambulizi katika lango la timu ambao. Saidi Hamisi Ndemla, jezi yake nambari 13, anatoka Atanas Pastol, na Atanas Pastol anakwenda kwenye bench na Saidi Hamisi anaingia. Unadhani mabadiliko yanaweza kaisaidia Simba?
Haya mabadiliko ni mabadiliko mazuri kwa upande wa Simba kwa sababu timu yoyote inahitaji kuwa na kiungo bora. Sasa ukiwa na kiungo bora kupata mafanikio vile vile inakuwa ni rahisi kwako.
Weka vizuri sasa, anaangalia, anapitisha mpira, bado anacheza mpira George Sangija, hatari! Goal! Jahazi la Simba linazidi kuzama, jahazi la Simba linazidi kuzama. Mbao anaandika bao la pili, na wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge huwa wakosekani. Baadhi ya mashabiki wa Mbao wakichanganyika na wale waliovaa jezi zenye rangi ya njano na kijani wananyanyuka kwa shangwe, hoi hoi, vifijo na ndelemo. Mbao mbili, Simba hawajapata kitu.
Mvula, nilikuambia kuhusiana na wachezaji hawa wa katikati. Hawa wachezaji wale katikati kuna tatizo sana. Mipira yao Mbao yote wanapitishia katikati kabisa na wanapata mafanikio kutegemea jinsi hawa wachezaji. Unajua mazoea yanajenga tabia. Ulikuwa unacheza katikati zamani, ukarudi ukawa unacheza pembeni, umeshazoea kucheza pembeni, kurudi hapa katikati inawapa shida sana Simba, hasa huyu mchezaji ambaye yupo katikati, huyu Bukungu, inampa shida sana wakati mwingi Mbao wanapata nafasi ya kucheza wakiwa wako free kabisa.
Ama kweli ukiandamwa sana na misiba, hata ukilala unaota maiti. Simba wako nyuma kwa mabao mawili, Mbao wanatakata katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza na wanarejesha ya ushindani na upinzani kama uliopo miaka ile ya 90, enzi za TP Lindanda Lumbe Mazembe Stars wanakawekamo. Shughuli inakuwa nzito kwa Simba, watalazimika kufanya kazi ya ziada, kuanza kukomboa kwanza mabao mawili alafu kufanya fikra nyingine.
Huu ni mzigo mkubwa sana. Huu mzigo kuutua ni shughuli kubwa sana kwa sababu tayari zinakaribia dakika za kwenda kupumzika. Wakiwa kama wataongoza kwa goli hizi mbili itawapa shida sana Simba kipindi cha pili kuweza kusawazisha na kupata ushindi.
Cheza mpira taratibu sasa, angalia bado anacheza mpira vizuri, nyanyua mpira kinagongwa kichwa na David Mwasa. Shiza Ramadhan Kichuya, Mohamed Hussein, James Kote Kata anacheza mpira unarejeshwa, weka taratibu, bado anajaribu kuangalia sasa. Salmin Hoza, kiungo maridadi kabisa wa Mbao. Salmin Hoza, jibu David Mwasa, anapita sasa. Blagnon cheza mpira uliotolewa nje, kona kona, haraka haraka ameshaanza Shiza, Mohamed Hussein, James Kote, Juk nyanyua mpira haraka haraka sasa, anagonga anapitisha Kongo la cheza unaondoshwa katika lango la timu ambao Juk anacheza kwa kichwa, goalkeeper Manyika, Peter Manyika Junior. Jamve Besala Bukungu ananyanyua mpira vizuri juu, gonga kichwa bado, cheza Alex Mtil, Pius Buswita, Pius Buswita peleka tena, cheza mpira vizuri mbele, moja kwa moja goalkeeper Manyika Peter Junior, Manyika Peter Manyika, jaza mpira mrefu juu, Gongwa kichwa bado Blagnon anachaza mpira unaondoshwa na Asante Kwasi. Natoka ule mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao. Taratibu Mbao wote wamerudi nyuma hivi sasa, wanalinda mabao yao mawili. Kwenda juu, gonga mpira kule, go! Simba wanapata bao katika dakika 82. Simba wanapata bao katika dakika 82. Labda hii ni kwa ajili ya wao kurudi nyuma.
Hili ni tatizo sana. Unajua kuzuia kukubwa kunakotakiwa kwa mchezaji, kwa timu inatakiwa mumiliki mpira, sio kurudi bila malengo, sababu mkiwa wengi inawapa matumaini, kila mmoja anategemea mwenzie atacheza ule mpira. Kumbe matokeo yake wote mnauacha, na matokeo yake yanakuwa kama haya ambayo goli la kizembe, goli ambalo kwa kweli hawakustahili kufungwa, hii kutokana na mambo yao walivyojiweka katika kuzuia wengi bila sababu yote. Unaona wako wachezaji watatu wakati mchezaji wa Simba yuko mmoja tu.
Blagnon alikwenda juu ya, lakini ndivyo ambavyo unavyoweza kuona mchezo wa mpira mrefu kabisa. Goalkeeper Manyika Peter, kosa ambalo wanalifanya Mbao ni wale wote wachezaji wao kurudi nyuma kujihami. Yuko chini Salmini Hoza, lakini wachezaji wa Simba wanamlalamikia mwamuzi Rashid Lawi, Shomari Lawi kutoka Kigoma. Alex Nsong Ntili alikwenda juu, lakini wakati huo Salmini Hoza yuko chini. Salmini Hoza ananyanyuka sasa hivi. Salmini Hoza. Haya, dakika 7 zimeongezwa, dakika 7. Napigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Nyanyua mpira vizuri juu, cheza mpira kule, lakini bado gonga tena, cheza mpira, refa anasema twende. Natoka tarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Dakika 7 zimeongezwa kabla shughuli haijamalizika. Anakwenda kurusha mpira sasa Vincent Filipo arusha, anacheza tena mpira taratibu. Madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao FC. Pigwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mbao. Alicheza ndivyo sivyo. Manyika Peter Manyika Junior anajaza mpira juu. Kuja mpira mmoja mrefu, jaribu kuweka katika himaya. Taratibu unacheza tena mpira vizuri, unaondoshwa na Dickson na Mbundo. Bukungu ananyanyua mpira mrefu juu, kwenda tena bado kuna anacheza gol! Simba wanasawazisha. Simba wanasawazisha katika dakika ya 90, wanapata bao la kusawazisha. Mabao ni 2-2. Makosa ambayo tulikuwa tukizungumza ya walinzi wa timu ambao wote. Janvier Besala Bukungu jaza mpira mrefu kwenda juu kabisa, unajibiwa kwa kichwa. Juu Murshed anaondosha, jibu tena, weka taratibu katika himaya. Mzamiru Yassin cheza mpira, Dickson Ambundo weka tena mpira taratibu. Bokongo, Jambe Besala Bokongo kwenda mpira unajibiwa na Boniface Maganga, kona magharibi ya lo kwa vijana wa timu ambao hivi sasa ya Simba wanaliandama lango la timu ambao bila shaka wanatafuta bao la kuongoza hivi sasa.
Wakati dakika zikiwa hazina msalie mtume, kona fupi, jaza mpira kwa uzuri, unagonga kichwa, bado kuja tena, unachezwa Ndaki Robert, James Kotei, nyuma mpira mrefu juu kabisa, unakuja jibiwa tena, bado Mzamiru anajaza gol! Waswahili wanasema kutangulia si kufika. Waswahili wanasema kutangulia si kufika, na kwa mara nyingine tena mtoto mdogo halali na pesa. Simba wanazinduka wakati jua linamaliza safari yake ya katika muda ule ule wa nyongeza, ndani ya dakika 7 za nyongeza zinawabeba Simba. Simba 3, Simba 3, ya Mbao 2. Mzamiru Yassin, mkwaju wa mbali kabisa unakwenda moja kwa moja katika nyavu ya timu za Mbao, na ama kweli kutangulia si kufika. Na huu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo. Waswahili wanasema kukata tamaa ni kuleta balaa. Mpiganaji shupavu ni yule anayekufia vitani, na mara nyingine huwa anarudi na ushindi nyumbani. Ndivyo wanavyofanya Simba, wakitoka nyuma kwa mabao mawili, wakisawazisha na bao la kuongoza.
Nilichokueleza Mvula kimekamilika. Nilikwambia kwamba Simba walikuwa wamekosa mtu mmoja mbele pale, mtu ambaye angewasaidia kukaa na mipira. Mipira yao mingi ilikuwa inarudi,